Gilly Bonny Online TV.
Mkutano mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi umemtimua uanachama aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Taifa James Francis Mbatia na kumvua uongozi makamu mwenyekiti wa chama hicho Angelina Rutairwa. Aidha, mkutano huo ulitaka viongozi wote waliohusika na ubadhirifu wa mali ikiwemo Mbatia kuchukuliwa hatua za kisheria. Mkutano huo umefanyika Jumamosi ya Septemba 24 jijini Dodoma na kuhudhuriwa na wajumbe 224 kati ya 368 waliopo kwa mujibu wa katiba ya chama chao. Wajumbe hao walifanya hivyo baada ya kaimu mwenyekiti wa chama hicho Haji Ambari Hassan kutaja tuhuma 7 zinazomkabili Mbatia na tuhuma 2 za Angelina. Miongoni mwa tuhuma hizo za Mbatia ni kuuza mali za chama ikiwemo mashamba na nyumba katika maeneo mbalimbali. Ambari amewaambia wajumbe hao kuwa viongozi hao walipelekewa hati ya mashtaka yao na walitakiwa kujibu ndani ya siku 14 kama katiba yao inavyotaka. Hata hivyo amesema kuwa hakujibu mashtaka hayo na wala hakufika katika mkutano huo licha ya kualikwa ili aweze kujitetea mbele ya wajumbe. Tumewaita katika mkutano huu lakini hawakutaka kuja na badala yake walikimbilia mahakamani kuzuia kwa mara nyingine mkutano huo. Aidha, mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa chama hicho Joseph Selasini amesema halmashauri kuu ya chama hicho imewatimua wanachama 10 kwa utovu wa nidhamu uliokithiri akiwemo Edward Simbeye. Naweza tukamsikiliza Selasini hapa.
Waandishi wa habari wanataka kusikia maazimio ya kikao chetu yakitangazwa mbele yenu na nyinyi mkiitika kwamba ndio hayo tuliyokubaliana na ndio hayo tuliyojadili, si ndio jamani? Sasa ajenda yetu ya kwanza leo tulikuwa na ajenda ya kinidhamu ambapo tumejadiliana kuhusu mashtaka ambayo ndugu yetu Mbatia pamoja na makamu mwenyekiti Angelina Rutairwa walifunguliwa na kamati ya nidhamu ya chama. Na mkutano huu umeazimia kumvua uongozi Mbatia na kumuondoa katika nafasi na kumuondoa katika chama, kumuondoa kuchukua kadi ya chama, si ndio jamani? Mnaazimia hivyo au kuna ila tofauti? Vile vile mkutano mkuu umeazimia kwamba aliyekuwa makamu mwenyekiti Angelina Rutairwa aondoke kwenye nafasi hiyo. Ndivyo hivyo au sivyo? Lakini mmeamua kwamba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya mali na vitu vya chama ambavyo vilipotea, na haraka sana shauri hili lipelekwe TAKUKURU kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Ndivyo sivyo? Vile vile mkutano mkuu umejadili kuhusu marekebisho ya katiba ya chama na tumekubaliana kwamba kuwepo na ukomo katika nafasi ya mwenyekiti. Sasa mwenyekiti wa NCCR anaweza akachaguliwa na kaongoza kwa miaka 10 tu. Atachaguliwa miaka 5, iwapo itabidi ataendelea miaka 5 mingine, ikisha 10 basi imetosha. Ndivyo sivyo? Pia tulikubaliana kwamba makatibu wote wa mikoa sasa ni wajumbe wa halmashauri kuu. Ndivyo sivyo? Tumekubaliana pia makatibu wote wa majimbo sasa watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Ndivyo sivyo? Na tumekubaliana wanachama wote, tumekubaliana vile vile kwamba tuubadilishe muundo wa chama. Muundo wa chama ulikuwa unaanza tawi, kata, jimbo, alafu unakwenda makao makuu. Sasa tumerekebisha muundo, tutaanza sasa na tumerejesha ngazi ya mkoa. Kuanzia sasa chaguzi hizi zinazokuja tutachagua viongozi wa mkoa na kuondoa ile nani ya makamishina, kuondoa ile hoja ya uwepo wa makamishina. Tumekubaliana, hatukukubaliana? Baada ya hapo tumepokea na kupitisha hatua za kinidhamu zilizochukuliwa kwa wanachama. Kwanza, waliokuwa wanakitukana chama kwenye mitandao; pili, waliopeleka kesi mahakamani badala ya kuleta kwenye vikao vya chama kama ifuatavyo. Na niseme kwamba halmashauri kuu imewavua wanachama wafuatavyo: Kwanza Edward Simbeye, Hemedi Msabaha, Mustafa Muro, Mones Dominic, Linton Nicolaus, Tom Nguma, Joakim Mahega, Victor Ndibalema, Peterson Mshenyera. Upande wa Zanzibar, Asha Musini Ali, Sabia Mohamed, Salma Mohamed Othman. Na wapo uzoefu wa kuwa wabunge, wote nyinyi mtakuwa wabunge. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, hayo ndio tuliokubaliana katika mkutano huu, na vile vile tumekubaliana kwamba tukiondoka hapa tuende tukakiandae chama ili kijiandae kwa ajili ya uchaguzi ndani ya chama baada ya kupata ratiba kutoka kwa katibu mkuu. Lakini tumekubaliana pia kwamba tuende tukajiandae katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, ninakushukuru, asante sana.
Kwa kutambua kwamba kwenye chama cha siasa kuna kuwepo na minyukano hii, kutofautiana, kuhitilafiana ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo mimi kama kaimu katibu mkuu sikuona ajabu na sikuona kwamba ni jambo la kufanya uadui na mtu yoyote. Na mwenyekiti wetu kama mnavyofahamu ni mtu wa maridhiano, ndugu Mbatia. Kwa hiyo tukaamua kuchukua jitihada za kuweza kupata ufumbuzi wa jambo hili kwa kutumia vyombo vya kwetu vya ndani, lakini na kwa kutumia watu wengine ambao kwa nafasi zao katika jamii na majukumu ya taasisi ambazo wanaziongoza wangeweza wakasaidia jambo hili likamalizika. Kwa hiyo tulichukua hatua ya kumshirikisha Comrade Abdulrahman Kinana ambaye bahati ni makamu mwenyekiti wa chama cha kinachotawala cha CCM, lakini hatukwenda kwake kwa sababu hiyo. Tulikwenda kwake kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa TCD, Kituo cha Demokrasia Tanzania, ambacho kwa katiba yake inacho kifungu ambacho kinatoa wajibu kwa TCD kushughulikia jambo lolote ambalo linalete sintofahamu kwenye moja ya vyama ambavyo ni wanachama wake. Kwa hiyo tukalifikisha hilo kwa ndugu Kinana, na ndugu Kinana amekaa na mwenyekiti wa chama chetu, amepata nyaraka zote ambazo zinahusiana na jambo hili, na kwa kweli niseme ni kitu kidogo kilimletea sintofahamu kubwa, na kaahidi kwamba analifanyia kazi. Mbali na ndugu Kinana, tumekaa na Nyerere Foundation kama watu ambao wanataka kuona mtengamano wa siasa za mfumo wa vyama vingi na utengamano katika nchi yetu. Tumekaa nao, tumezungumza nao na tuna ushahidi kwamba wamefanya kazi ya kutosha kuweza kushauri juu ya namna ya kulishughulikia jambo hili na kulitatua. Tumekaa na wazee wengine ambao sina sababu ya kuwataja hapa. Tumekaa na viongozi wa dini, tumekaa na mashehe wenye majina na wenye taasisi katika nchi hii. Tumekaa na maaskofu wa madhehebu mbalimbali kuona kwamba jambo hili linapata suluhu. Lakini tumekaa na taasisi zingine NGOs, tumekaa na baadhi ya taasisi za jumuiya ya kimataifa, wao wakitaka kufahamu ni nini hasa kinachoendelea na labda wanaweza kusaidia nini katika kutatua hili. Tumekaa, tumezungumza, tumeandika kwa waziri mwenye dhamana ndugu Simbachawene kuona kwamba ni namna gani anashughulikia na kulimaliza jambo hili. Mwisho kabisa, mwenyekiti wetu amekaa na waziri mkuu ambaye kiacha waziri mwenye dhamana, yeye ndio mwenye maana, ndugu Simbachawene ni waziri wa nchi, lakini waziri kabisa wa hiyo wizara ni waziri mkuu mwenyewe. Kwa hiyo tumekaa naye tukamweleza kinagaubwaga juu ya jambo hili. Sasa yote haya yanavyofanyika, tunazungumza na msajili, na msajili anayajua na anazo barua zetu nyingi sana. Sasa ukiacha yote hayo, wazee waasisi baadhi yao wa chama hiki cha NCCR Mageuzi, kina Dr. Ringo Tenga, kina Mzee Ndimara Tegambwage, kina Kaiza Bubelwa, waliamua kuingilia jambo hili na wakawashirikisha wataalamu kutoka kwenye NGOs na kutoka chuo kikuu kuona namna ya kulitatua na kulimaliza jambo hili ili kazi za siasa ziweze kuendelea ndani ya NCCR Mageuzi. Lakini pamoja na jitihada zote hizi kwa upande wa serikali ambao ndio wanaopashwa wasaidie jambo hili liweze kuisha, hakuna ambaye mpaka tunavyoongea sasa hivi ameshaweza kutoa ufumbuzi wa tatizo hili. Sasa kwa sababu hiyo inatuachia maswali mengi, lakini baada ya kuona yote hayo tukaamua baadhi yetu viongozi wenzetu wakaamua kwenda mahakamani. Kwa hiyo ndugu Angelina Mtahiwa na ndugu Hemedi Msabaha, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, waliamua. Angelina ni makamu mwenyekiti wa chama bara, waliamua kwenda mahakamani, na tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwezi huu ikatoka amri ya mahakama, amri ya muda ya kuzuia, kwa sababu kulionekana kwamba mbali na hicho kikao ambacho ni haramu kwa mapana na marefu cha tarehe 21 mwezi wa 5, kikawa kinatakika kufanyika tena kikao kingine. Na nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari, kwa sababu najua mnafuatilia kwa karibu masuala haya. Kukata kuwakawa hawa ambao sisi tunasema ni kundi haramu likaamua kufanya tena kuitisha kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa na mkutano mkuu wa taifa mwezi huu ambayo walikuwa wafanye tarehe 8 na tarehe 10. Sasa hawa walivyoenda mahakamani, likatoka zuio la kukataza hivyo vikao na kuwakataza wao na washirika wao kuendelea na kuandaa hivyo vikao mpaka hapo mahakama itakavyoamua vinginevyo. Sasa kilichonifanya niombe kuzungumza na nyie ili Watanzania na hasa wanachama wa NCCR Mageuzi waweze kujua ni nini kinachoendelea, ni kwamba leo tunavyoongea yako maandalizi ya kufanyika halmashauri kuu kinachoitwa halmashauri kuu ya